Naam, katika taarifa nyingine kuu hii leo ni kwamba kwa kile kinachoonekana kuwa juhudi za kimakusudi za kukabiliana na upokeaji wa leseni za kazi miongoni mwa raia wa kigeni, waziri wa usalama wa taifa Fred Matiangi amesema kuwa zaidi ya raia wa kigeni 4000 walio nchini watakaguliwa upya kubaini iwapo wana vibali halali vya kazi. Mchakato huu utachukua miezi 3 na watakaopatikana wataregeshwa nchini mwao. Anaarifu.
Waziri Matiangi amesema kuwa kufikia sasa zaidi ya raia 60 wa kigeni wametiwa mbaroni na kuhamishwa hadi nchi walikotoka. Hii ni baada ya kupatikana wakifanya kazi nchini bila vibali halali vya kazi. Matiangi ameamuru kuwa ni sharti mtu apate kibali cha kufanya kazi kwanza kabla hajasafiri kuja nchini.
No one will apply for a work permit while they are in Kenya. If you have a job and you have applied for a job, you are coming to Kenya to work with a regional office of an international company, you apply for a work permit while you are where you are. And only when that work permit has been processed will you be allowed to come through to Kenya.
Wanafunzi wa kigeni pia hawakusazwa kwa sheria hii. Matiangi amesema Wizara ya Uhamiaji haitatoa vibali vya wanafunzi pasi na barua kutoka kwa naibu chansela wa shule husika. Aidha, amewaonya raia wa humo nchini dhidi ya kuishi na raia wa kigeni pasi na cheti cha ndoa.
If your marriage is less than 3 years old, even with a marriage certificate, you still need a work permit. You must have formal document. So these wakoras who are hovering around here from some parts of Africa, which you know, saying they are married to our girls. They are not married to anybody. They are just cohabiting with our children. The international students who are in our universities and so on, that permit is usually given for a year. And for it to be renewed, it is the authorized officer, most likely the VC, who will have to recommend the renewal. Because there is one of our international universities, we even actually summoned the vice chancellor, which was giving us stress because they were admitting people who claim to be international students who are coming to study here. And they are all drug dealers.
Serikali ilitoa makataa ya siku 60 kwa raia wa kigeni kuhakikisha kuwa wana vibali vya kazi kabla ya operesheni ya kuwafurusha. Mary Muoki, KTN.